Hello everyone. Muda mwingine tena, japo sauti yangu itakuwa haisikiki sababu ya eneo nilipo, lakini najitahidi, natumaini tutaenda kuelewa hii video ambayo naenda kurekodi. Okay, nipo kwenye Binance na tunaenda kutrade future. Hii ni hatua ya kwanza ambayo mtu utaifanya unapoenda kutrade future. First of all, utakapoingia kwenye account yako, utaenda kwenye wallet yako ili uweze kuangalia account yako ambayo unataka kuitradia future. Kwa hiyo utakachofanya, kitu cha kwanza utaenda kwenye kutransfer ili upeleke balance iliyopo kwenye wallet yako ya spot au whatever the wallet ambayo unayo hiyo hela upeleke huko. So kwenye kutransfer nitaenda kwenye option ya tafuta wallet ambayo ninaitaka kuituma ambayo ni USDs M future. Hiyo ndio wallet sahihi ambayo unatakiwa kuituma na coin zako zinatakiwa ziwe katika USDT. So kwa mimi nitapeleka USDT let's say 100 kama unavyoona hapo, nitazitransfer kwenda kwenye wallet ya future, na ukigusa katika wallet ya future kama hivi utaona balance yako itakuwa inasoma hapo, margin balance ni kiasi fulani. So as nilivyowapa notes kwamba tutakapokuwa tuna trade nitawatumia video ambayo itaonyesha namna gani ambayo utaingia sokoni sasa ili kuweza kuchukua trading pair zako. So katika future sasa tuenda kwenye moja kwa moja kwenye market, na market yetu kwa juu tutaweka katika option ya future katika USDs M coin. So kama hapo utaingia, let's say utakuwa umefanya analysis zako. No, I don't mean kwamba na hapa tunaifanya trade, natoa mfano wa trade ambao utakapoenda kuingia na namna gani utaona trade yako inavyo run. So nitaingia ghafla na kutoka ili niweze tu kuonyesha mara moja na kutoka. So cha kwanza utaweza kuingia kwenye future, then utatafuta coin ambayo let's say umeshaifanyia analysis unataka kutrade. Let's say kama kawaida yangu niende kwenye Matic moja kwa moja kwenye Matic. So kitu cha nitaangalia kwenye graph yangu au nitakuwa nimefanya analysis yangu, nitaangalia naingilia wapi au nafanya nini. Kwa hiyo ukitaka kuingia sokoni basi utaenda kwenye buy kama kawaida. Then lakini pia tukumbuke kwamba kwenye future hizi ni contract tuna trade. Ni contract tuna trade. Kwa hiyo kama ni kubuy basi uhakikishe umefanya analysis kwamba soko likienda juu wewe una buy ili utengeneze profit. So kwa mfano kama hapa let's say nataka kuingia sokoni sasa hivi katika limit price ya 0.89, ninaweza nikaamua kuacha nisiingie kwa limit price mara nyingi, au unaweza ukaamua kuingia kwa, ukitaka kuingia kwa limit price, so unaweza ukaseti limit ya price ambapo unaitaka kama hapo, kwa set limit ikiwa hapo ndo utaingia, au ukaingia kwa market price. Limit it means ni kwamba unaweza kwa set order kama unavyo set kwenye spot, let's say 0.8, kwa set order yako 0.8, amount yako utaiset kwa kutumia kajistari hapa. Kwa hiyo utaseti amount kwa kusogeza kama mstari kwa chini kama unavyoona. Nitaweka amount kuna kusogeza kiasi stari. Let's say unaona kama mimi hapo nimesogeza kama asilimia 25, kwa hiyo inaonekana nimetumia USDT 25. Kwa hiyo kikawaida sasa tutakuwa tunatumia asilimia kuanzia, nimeweka hapo purposeful, lakini tutakuwa tunatumia asilimia kuanzia 25 kushuka chini ya mtaji wako. Unaona kama hapo nimeweka dola 100, lakini tutatumia asilimia 25 tu ya mtaji wako. Hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu tunaenda kuisogeza liquidation price kuwa mbali. Tunaisogezaje? Utaona. Kwa hiyo let's say kama ulikuwa unataka kuweka limit, utaweka limit na kitakachofuata uta click buy long, itakuletea hii page hapa ili uweze kuconfirm kwamba inakuonyesha price uliyotaka kuingilia ni 0.8, amount ya Matic itakaosoma katika future ni 718.81, market price ni sasa hivi inakusomea pale, na liquidation price yako utaiona estimation liquidation price watakuandikia kwenye 0.67. Sawa, ikiwa na maana kwamba endapo soko litaenda kinyume na wewe likafika 0.67, basi utakuwa umepoteza fedha yako. Kwa hiyo click confirm buy, basi utakuwa umetengeneza order yako katika soko lako la future.
I can see kwamba order yangu nikija kwenye sehemu ya open order naiona order yangu iko pale, haijawa executed mpaka nitakapokuwa soko limeshuka au limeenda chini. Hii ni mfano. Then kwenye position hapa ndo pale utakuwa unaangalia soko lako endapo soko lako litakuwa limekuwa executed. Let's say hebu tu cancel hii order, then turudi tuangalie, tunaingia kwenye live trade. For example, najitosa kwa sasa hivi ili kuwaonyesha ninyi. Naingia kwenye trade ili tu kuonyesha whatever nitalose au sitafanya, kwa sababu sitafanya analysis yote, nahitaji kutumia tu hii video. Naingia katika market price ambayo ipo ili muweze kuona so amount trade inavyoenda. Okay, mimi nitaka kimtaji kidogo sana. Kwa hiyo nita click market price chini, nitakuja kusogeza hichi kistari. Kuna ungi la maji, so kwa hiyo let's say naingia katika market price, alafu natafuta asilimia 25. Okay, natafuta asilimia zangu 25, let's say. Okay, I can see nimeweka asilimia katika market price nimeweka asilimia zangu 17.9. Kwa hiyo nitaingia zangu sokoni katika muda huu. Nita click buy, confirm, itaniletea hapo kama hivyo. Trade yangu itakuwa imekuwa executed. Naenda kwenye position nitaiona na run pale. So nikija kwenye position nitaiona kwamba hey, I can see kwamba trade yangu ina run hapa, ndio sehemu ina run size kama inavyoonekana hapo, unrealized PNL hapa ni sehemu ambapo soko likienda kinyume na mimi, as you can see, nimeingia tu kwa ajili ya kuonyesha. Kwa hiyo hapa ndio utakuwa unaona hapo kwenye red kwamba soko linaenda kinyume na mimi kwa sababu nimeingia just to show you katika hii video. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa kwenye cross inanionyesha red kulingana na kwamba kwenye cross, yani leverage yangu nilikuwa nimeadjust 25. Kwa hiyo naweza nikaamua nikaibadilisha ikawa leverage 10 au leverage ngapi. So hapa hivi unaona ndo margin itaonekana dola 14, alafu liquidation price kama unavyoona hapo, market price kama unavyoiona ndo inavyo run. Entry price nitakuwa niliingilia kwenye price ya 0.9234, lakini market price ni 0.92259. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi soko limeenda chini, kwa hiyo utaona nitakuwa katika hali fulani hivi ya kupoteza kiasi fulani cha hela, lakini soko litakapoenda juu kama unavyoona, naingiza nini? Naingiza profit. Mbele unaona liquidation price pale ni 0.68. Ina maana kwamba nitapoteza hela yangu yote soko litakapofika 0.684. So kwa hiyo kwa hapa chini unaona kuna stop loss. Stop loss unakuja kusitia hapa. Let's say nimeingia, sitaki kupoteza chini ya dola 10. Kwa hiyo nitaweka 0. Labda nataka kuseti labda 0.9 moja. Soko likirudi 0.91 basi nitakuwa nimetoka sokoni. Alafu pia nikiweka hiyo nikiconfirm basi nitakuwa nimeweka stop loss yangu maeneo haya. Hii ni quick video kwa wale ambao tunaanza, then nitarekodi video nzuri zaidi kwa ajili ya kuonyesha trading kwa uhalisia na kwa ndani zaidi. So hii ni kwa wale ambao wanaanza, muweze kuweka pair kwenye trade, then baadaye tutaweza kuendelea mbele na nitatuma video nzuri zaidi ya hizo.